Makofi. Moja, mbili, tatu. Karibu sana Pastor Hilda.
Mnaweza mkakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nasimamia hapo, lakini saa hizi niko kwa madhabahu. Ninaomba tu mwenyewe anielekeze. Siku ya leo ninataka utulivu sana, na tumeambiwa ya kwamba Mungu ametuandalia meza, na kwa sababu ya hiyo tunaenda na kitabu ya baraka ya kuandaliwa meza, na kila mtu anaijua 23. Hiyo ndio tutasoma siku ya leo kuanzia 1 mpaka 6. Zaburi 23. Sister David. Achie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunaambiwa Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hiyo inamaanisha Mungu ndiye anayetuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anatuongoza hakuna jinsi tutapungukiwa na kitu. Ni Jumapili ya kwanza ambayo tumeanza mwaka mpya, na ombi langu ni kwamba kila mmoja uhakikishe mipango ambayo umeweka, kila kitu ambayo uko nayo yenye unataka Mungu akufanyie hii mwaka, wacha iongozwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linatuambia Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana akikuongoza ni nini utakosa? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali Mungu atuongoze kwa kila jambo, ndiposa kile chochote tunataka tutapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akituchunga, tuliambiwa siku ya Friday ya kwamba Mungu ametuchunga pande zetu zote nne, Mungu amezichunga. Na siku ya leo ninakuja tu kuwahimiza ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu. Wacha Bwana akawe mchungaji wetu na sisi tukiwa ni kondoo, kwa sababu anachunga watoto wake, na mchungaji huangalia kondoo na lazima ahakikishe kondoo zote ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wacha tuache Mungu akatuongoze, tusijiongoze wenyewe. Ninajua kila mtu saizi ameandika vitu yenye Mungu anataka amfanyie hii mwaka mpya. Kuna wenye wameandika nyumba kubwa, kuna wenye wameandika magari kubwa, lakini umeacha Mungu aiongoze kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bila ya Mungu kuongoza hizo vitu zote ni bure, kwa sababu Mungu mwenyewe amerudi akanena akatuambia kwa laini ya kwamba saizi tunaweza onana saizi na kesho mtu tuone mwenye tulikuwa naye amepotea. Hiyo inamaanisha inafaa tukaribishe Mungu kwa maisha yetu atuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saizi kulingana na venye Mungu anatuongelesha ni siku za mwisho, na tusipoongozwa na Mungu hakika tutaanguka. Tusipoongozwa na Mungu hakika hatutaweza. Ndiposa siku ya leo nimesimama hapa nikiambia Mungu aweze kutuongoza mipango ambayo uko nayo hii mwaka, wacha Mungu aiongoze kwanza, wewe ukue nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikuongoza anatuhakikishia ya kwamba akituongoza hakuna kitu tutapungukiwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linatuambia Psalms 23:1 inatuambia Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni nini utakosa ukiacha Mungu akuongoze? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anakuongoza, anajua ni njia gani unachukua. Hauwezi ukapotea wakati Mungu anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima akuonyeshe kama unataka kupotea, unarudishwa kwa barabara ya Mungu. Kama unakosea, unarudishwa kwa barabara ya Mungu. Lakini lazima uache Mungu akuongoze. Nisomee 2.
2 inasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kama umetegemea Mungu. Hiyo ni kama umeacha Mungu aingie kwa maisha yako akuongoze. Bwana Yesu asifiwe.
Akisha kuongoza anatuambia katika malisho mabichi, yaani hakuna kitu yenye tutakosa, hatutakaa ndani ya ukame, atatupatia malisho. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa na Mungu mwenyewe hii mwaka ni mwaka ya baraka. Lakini kitu yenye Mungu anataka tufanye ni sisi tuwache atuongoze, tusijiongoze wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni vizuri sana wakati unaongozwa na Mungu, anakuonyesha ile kitu yenye imejificha sana ndani ya siri. Ukiongozwa na Mungu hakuna venye utaanguka. Ndio maana hii kanisa imesimama, kwa sababu mwenye anaiongoza anategemea Mungu kumuongoza. Lakini unapotegemea wanadamu wa kuongoze, hakika utafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kando ya maji matulivu uniongoza, atakuongoza hata wakati unapitia shida gani, Mungu atakuongoza, atakulinda, atalinda hatua zako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu siku ya leo, kama tu ulikuwa umetegemea akili zako, kama tu ulikuwa umetegemea moyo wako na mawazo yako, kama ulikuwa umetegemea mpenzi wako akuongoze, wacha siku ya leo, wache Mungu akuongoze. Hakika tunataka tuongozwe na Mungu. Soma 3.
3, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Nishawaambia, wakati unaacha Mungu akuongoze, utatembea kwa njia za haki. Wakati unakubali Mungu aingie ndani ya maisha yako, utatembea katika njia za haki. Wakati unakubali Mungu akuongoze katika maisha yako, nafsi yako itakuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unategemea mwanadamu, mwishowe utakuwa frustrated. Yaani utakuwa hautaridhika na kile chenye mwanadamu amekutendea. Na hivyo bado tu ndio ukiweka mawazo yako, ukitegemea mawazo yako, mwisho lazima utaona ni kama haujaweza, kwa sababu ulitegemea mwanadamu na ulitegemea mawazo yako. Lakini wakati unaacha Mungu akuongoze, wakati unaachia Mungu atawale mawazo yako, mwisho kutakuwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Number 4.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Anatuhakikishia tukiacha atuongoze, atatupitisha ni ndani ya bonde la mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na bonde la mauti haimaanishi tu mauti, inamaanisha wakati majaribu itakuja, wakati shida itakuja, Mungu atakusaidia kupita hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwenyewe anatuambia hata kama nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Wakati umeruhusu Mungu aingie ndani ya maisha yako, hata shetani akileta majaribu hauogopi. Unasimama ukiwa na ujasiri kwa sababu unajua Mungu atakupitisha katika hilo bonde. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unategemea nafsi yako ama unategemea jirani yako, hautamuona tena. Utafikiria anakufuata nyuma, akushikilia mkono ama akuwekee ulinzi. Ukipenduka unapata uko peke yako. Siku ya leo wacha tu tuweke Mungu atuongoze, hata majaribu ikuja tusiogope, kwa maana inatuambia hapa, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, fimbo yako na mkongojo wako vyanifariji. Yaani Mungu atakuwekea ulinzi pande zote, atakuwa pamoja nawe, atakulinda, atalinda familia yako, chochote chenye unafanya na chochote chenye unataka, yeye mwenyewe ndiye anajua na atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Number 5.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaenda kuandaa meza mbele zetu, kwa maana mwenyewe amekuwa akinena na kupitia kwa laini mwenyewe amenena kuanzia hii mwaka ianze ya kwamba anaenda kutuandalia meza. Bwana Yesu asifiwe. Ni shida gani yenye ulikuwa unapitia? Ni majaribu gani ulikuwa unapitia? Brother Collins hapa ameambiwa kama ni pesa tu atapewa pesa sana. Hiyo inamaanisha Bwana anaenda kufanya njia. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa wote Mungu anaenda kubariki kila mmoja, hakuna mwenye atabaki. Lakini ninarudi pale juu, Kama tu utaacha Mungu akuwe mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tu utasimama na Mungu akupitisha kwa hiyo majaribu yenye kwa mbele yako, hiyo bonde la mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakukosekani majaribu. Wakati baraka inasemwa, baraka inakuja, Mungu anaenda kuandaa meza, pia shetani naye anajipanga. Atakuja tu akutikise aone kama hiyo baraka utaifikia ama utabaki kwa hiyo bonde la mauti. Sasa inafaa sisi wenyewe tujiulize swali, tukaribishe Mungu kwa maisha yetu, tuache Mungu atuongoze hata majaribu ikikuja, kwa sababu majaribu ni mingi sana. Tuweze kupitia majaribu ndiposa tufikie hizo baraka ambazo ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anatuambia ametuandalia meza, na ndiposa tufikie hizo baraka lazima tupite majaribu ya mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupite kwa hiyo bonde la mauti, lazima tupite hiyo mtihani. Ndiposa pia nitatumia mfano wa Brother Collins. Wamesema amepita mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua ni nini yenye amefanya ndiposa akapita hiyo mtihani. Na hiyo inamaanisha lazima upite hiyo mtihani ndiposa upatane na hiyo meza ambayo Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia na 6 David.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwisho anatuambia hakika upendo vitanifuata, upendo na fadhili itanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaandaliwa meza, ukishapita katika hilo bonde la mauti, uandaliwe meza, upendo wa Bwana itakaa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia siku zote, hakika wema na upendo vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kama tu utakaa nyumbani mwa Bwana na udumu kwa nyumba ya Bwana, hiyo upendo itakaa pamoja nawe, hiyo wema wa Bwana itakaa pamoja nawe. Nitaachia hapo na ninataka tu mbarikiwe na hiyo neno kabisa.